Samwel Daniel pamoja na mke wako Flora, njoni hapa. Wakati wamesimama hivyo, nisome neno la Mungu katika Zaburi 89 mstari wa 19 na wa 20 na wa 21 na wa 22 na wa 23. Basi Zaburi 89 mstari wa 19 mpaka wa 23. Biblia inasema hivi: ndipo ulipowaambia watakatifu wako kwa njozi, ukasema, nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu. Sema aliyechaguliwa miongoni mwa watu. Alafu anaendelea kusema, nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu. Adui hatamwonea, wala mwana wa uovu hatamtesa, bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. Sema amina. Haya ni matokeo tu ya mtu aliyetiwa mafuta, kwamba Mungu anasimama upande wa maadui kuwapiga. Sasa kwa sababu tuna mambo mengine mbele, nataka niseme tulipokaa na mtumishi wa Mungu, mwendesha maono ya hapa ni mchungaji, ndio amepewa neema. Mimi napokuja hapa ni kwa sababu ya maagizo ya Mungu na kile ambacho nilishakieleza. Si ni sawa? Si ni sawa? Ndio. Ndio. Na kwa sababu hiyo, baada ya kuongea na mtumishi wa Mungu na tukaelewa kile ambacho Mungu anasema na sisi, ndipo imefika sasa kwa mapenzi ya Mungu. Kwa mapenzi ya nani? Ninajua hao walikuwa ni moja ya wazee wa kanisa. Nafikiri ni wazee viongozi. Mzee kiongozi? Ndio. Ni mzee kiongozi Bwana Sam pamoja na viongozi wengine. Lakini imefika saa imependeza Mungu, Samuel pamoja na mke wake Sam atakuwa sasa ni mchungaji msaidizi wa kanisa. Kwa hiyo mtu huyu hana uasi ndani yake na mke wake. Hata mimi nisingeongea, pastor wetu angeongea, anaelewa. Hawana usaliti, hawana uasi. Hapendelee uso wa mtu. Na jambo hili Mungu akasema imempendeza sana. Umeupendeza moyo wa Mungu. Sam ni mfanyabiashara mkubwa. Mungu alikuwa ananiambia ni mfanyabiashara mkubwa katika ulimwengu wa roho. Lakini ameamua kuacha yote, akamwishia Mungu. Ikawa kama amebeba aibu kwa ndugu zake, jamaa zake wanaomfahamu. Sam, umekuwaje bwana? Mtu aliyekuwa anaenda nje kwa ajili ya biashara, nchi za nje, China, wapi? Leo nakuwa anashinda kanisani kama mjinga fulani. Ameshuka chini. Uzuri Mungu amempa mke mzuri, si msemaji pia. Lakini ingekuwa mpepeta maneno, sijui kama ndoa ingefika. Lakini ni chombo kinachoandaliwa kwa ajili ya kusimama pamoja na mtumishi wa Mungu. Tutakuweka wakfu wewe na mke wako. Utafanya kazi Bennett kwa karibu sana na mtumishi wa Mungu, kama ambavyo siku zote umekuwa ukifanya na ukimtii na kumsikiliza. Imempendeza Mungu sasa, sio kwa sababu ya dini yetu, imempendeza Mungu. Na Bwana akaniambia atakuinua sana na mke wako pamoja na familia yako. Mungu atawabariki. Hata kama sasa unaona ni kama aibu. Tunaenda wapi aibu? Mungu ananiambia nikwambie hakuna aibu. Atakuinua sana maisha yenu, ya uchumi wenu, baraka zitakuwepo. Simama tumweke wakfu tafadhali. Mtumishi wa Mungu njoo. Na wachungaji njooni hapa. Sijui hapa mnaweza kupafikia, mpige magoti, ama kama mfikii tutafute nguo hapo chini. Ndio. Simama hapa watumishi wa Mungu.
Tunataka mweke mikono juu ya watumishi hawa, tuwaweke wakfu. Ninakushukuru Mungu Mwenyezi, wewe ulimtenga Musa, na baada ya kumuita Musa, Musa kwa kuwa ulijua atabeba majukumu mengi sana, ukamwambia Musa, mwite Haruni awe pamoja na wewe. Na najua umemtenga mtumishi wako Violet, naye umempitisha katika njia mbalimbali za mapito, hata kwa njia ya huduma ulipoanza kumuita. Na najua siku moja ulipokuwa unazungumza na mimi Mungu, wakati kituo cha kwanza ulipomwambia aanze kazi, ulimpeleka maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Changanyikeni, na huko alikutana na competition kubwa nyingi, hata akafika mahali moyo wake ukataka kuvunjika. Lakini wakati nilipokuwa nagusia ukasema ni lazima apitie shule yangu wakati nimemuita kuwa mtumishi kwa ajili ya kile nilichomuitia. Na hatimaye kuja kufanya njia hii ni baada ya yeye kushinda. Na ndipo na ukamwambia, mlivyozunguka katika mji huu yatosha, sasa geukeni. Asante kwa sababu nampa Haruni wake sasa kwa ajili ya kazi yako ambayo umekusudia, kwa ajili ya roho za watu wako ambao Mungu wa utukufu utaweka kuwa kielelezo kanisa hili. Maana umeliweka jina lako mahali hapa. Watu waliolaaniwa, watu waliokataliwa, watu walioibiwa nafsi zao, walioibiwa baraka zao, watu wanaotishiwa na mauti katika nyumba zao na miji yao, watakuja Bwana watakapoingia mahali hapa, watakapoinua vinywa vyao na wengine wakaanguka mbele zako, hata kama hawajawekewa mikono na watumishi wako, lakini umesema utasikia na utaondoa kilio chao. Nakusihi Mungu wa Ibrahimu, watumie watumishi wako kama upendavyo. Uungu wako ujifunue juu yao na ndani yao, sauti yako iwe wazi ndani yao, ili wayafanye mapenzi yako kwa uaminifu na kwa hofu na kwa kutetemeka, wakuwakilisha kwa uaminifu wa utukufu wako kwa ajili ya roho za watu wako ambao watasimama pamoja na mtumishi wako. Asante kwa kunisikia, na waweka wakfu mikononi mwako. Walinde kama ulivyoniambia, wainue, jilipize kisasi kwa maadui zao wasipate nafasi. Linda na uzao wao watokapo na waingiapo, kibali kikubwa kikawe juu yao. Asante Mungu, tunawabariki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Barikiwe sana. Amen. Wekeni viti hapo, wakae hapo na mke wake. Hawa ni wachungaji rasmi kutoka sasa katika jina la Yesu. Amen. Umenirudisha tena, leo ni siku ya tatu, umenitaka ning'oe kila kitovu cha kuzimu kilicho bahari ya Hindi, kinachotoa matokeo haribifu katika nchi kuanzia Dar es Salaam. Baba, katika jina la Yesu Kristo, roho zozote zinazopita na nguvu yoyote ya wachawi na waganga iliyosimama kwenye anga la Dar es Salaam, iliyosimama juu ya anga la Dar es Salaam, roho zozote ambazo zimeteka watoto wako fahamu zao, zimeteka watoto wako maisha yao, zimeteka utumishi wao, zimeteka vizazi vyao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaharibu hiyo kitovu kilichosimama bahari ya Hindi, bahari ya Hindi, kitovu cha kuzimu. Nasema na kitovu cha kuzimu baharini, Na kufunga. Nimepewa mamlaka sawa sawa na Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa 17 na wa 18 na wa 19 unaosema lolote takalolifunga duniani litafungwa na mbinguni, lolote takalofunguliwa duniani litafunguliwa na mbinguni. Nafunga roho zilizotesa watu, roho za mauti wanaopitisha mauti, roho za uzinzi wanaopitisha anga, roho ya uzinzi zinazokaa juu ya anga, anga la Dar es Salaam, roho ya kiganga, roho ya chuma ulete, roho ya mauti inayoua huduma za watumishi, roho za mauti zinazoleta uharibifu kwa ndoa, roho za mauti zinazochanzia vijana wa kike na wamama kwenye ndoa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, naharibu hiyo roho kwa jina la Yesu. Naharibu hicho kitovu katika bahari ya Hindi. Naharibu hiyo roho. Makao yako na yahamisha shetani. Nahamisha hayo makao yako Lucifer. Nahamisha hayo makao uliyoyafungua bahari ya Hindi kwa ajili ya kuiadhibu Dar es Salaam na Tanzania. Mawakala wanapokuja wanaingia baharini kwa msaada wako. Nafunga huo mlango. Nafunga hiyo kitovu, kitovu cha kuzimu, kitovu cha waganga, kitovu cha majini, kitovu cha laana, kitovu cha mauti. King'oke kutoka leo. Anga lisikie, ardhi isikie, na kung'oa na kuondolea kibali. Ondoka kwenye jiji la Dar es Salaam, ondoka kwenye makanisa ya Dar es Salaam, ondoka kwa watumishi uliowafunga kwa namna moja au nyingine, uliowazuilia maono yao, uliowazuilia njia zao, ulioleta uharibifu na kutamka aibu usiku na mchana. Kwa jina la Yesu Kristo, waondoke majini na mapepo. Nafuta mlango wako wa kuzimu, nafuta huo mlango wa mauti, nafuta huo mlango wa chuma ulete. Kwa jina la Yesu Kristo, kutoka tarehe ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nyamaza kimya kuzimu, usifunguke tena mlango Dar es Salaam. Mnasema ndani ya wiki moja atakuwa ameondoka, msijidhihirishe, atakuwa ameondoka. Nasema Yesu Kristo atabaki kuwa Bwana wa milele. Na haribu hiyo roho, na haribu hizo nguvu, njia zenu naziharibu, njia za kuharibu wanadamu, njia za kuharibu wanadamu, njia za kuleta ajali, njia za kuleta migongano, njia za kutafuta vita, njia za kuleta mauti. Na haribu hizo roho kwa jina la Yesu. Roho za kugongana watumishi kwa watumishi, nazing'oa zile roho, roho zilizopandikizwa na kuzimu, naziharibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkiwa kiongozi, isemeni vizuri madhabahu. Tunaenda sawa? Maana leo nitakapomaliza kusema maneno haya, mtu yeyote anayekengeuka ndipo utaona cha moto. Kama ulikuwa hujui, umejifunza juu ya kanisa. Msimzoee mtumishi wenu, hata kama ni mtoto wake, hata kama ni shangazi, hata kama ni nini, msimzoee. Mjue ametengwa na nani. Kumbuka Musa alipotengwa na Mungu, Miriam alikuwa dada mkubwa wa Musa. Si ni sawa? Lakini angalia alipofanya mchezo akafikiri ni bwana mdogo tu. Na Miriam alikuwa ni mkubwa kweli, sio mchezo. Miriam alikuwa ni mkubwa kiumri. Ndio maana Musa alipozaliwa yeye ndio alifuata kile kasafina mpaka binti Farao akaenda kaongea naye alipomchukua. Si ni sawa? Kwa hiyo Musa alikuwa kadogo. Akamwambia nikutafutie Mwisraeli yote uje umnyonyeshe. Mungu akamtumia, akaenda kumwambia mama yake. Mama yake akawa analipwa huko anamnyonyesha Musa ambaye ni mtoto wake. Sasa Miriam alikuwa ni mdogo. Lakini angalia kataka kuleta, manake wewe ni bwana mdogo, kwanza mimi ni kama mama yako. Umeoaje mkushi sijui nani? Akaanza. Alipigwa na ukoma, hajapigwa na ukoma. Mjitakase. Mneneni madhabahu vizuri, mneneni kiongozi wenu mazuri. Kiongozi wenu Mungu amempaga nguvu ya kufungua watu. Sawa? Lakini kama mtamnena vizuri, kitu kibaya kitarudi kwenu. Umeelewa? Mneneni vizuri, mtiini, hakikisheni mnasaidia kulea kanisa. Mnanielewa? Baba, nawatakasa watoto wako. Naachilia damu ya Yesu Kristo wao kama watendakazi wa karibu pamoja na madhabahu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na watakasa e Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Jesus mighty name. The mighty name of Jesus mighty name. Jesus mighty name.
Jesus mighty name. Amen. Mpe Yesu makofi.